Rais wa Urusi anasema tutaweka Belarus silaha za nyuklia za kimbinu. Rais Vladimir Putin wa Urusi ametangaza kuwa nchi hiyo itapeleka silaha za kimbinu za nyuklia katika nchi jirani ya Belarus. Na ametangaza kuwa uamuzi huo umechukuliwa baada ya Urusi kusaini makubaliano na Belarus na wala haukiuki maazimio ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na kutoeneza silaha za nyuklia. Silaha za kimbinu za nyuklia zinatumika kukabiliana na vichwa vya kimkakati vya nyuklia na zina mlipuko wenye nguvu za takriban kilotani 500 hadi 800 za baruti na zimeundwa kwa lengo la kuharibu maeneo makubwa. Vichwa vya nyuklia vya kimbinu vina nguvu kubwa za kuua na kuharibu, na wakati mwingine silaha hizo huitwa atomiki ndogo. Aina hizi za silaha hutumiwa kwa mashambulizi madogo na kulenga shabaha maalum na za karibu kama vile vituo vya kamandi au kutekeleza safu ya mizinga au manuari kadhaa za kivita. Katika vita ambavyo vimetokea hadi sasa, hakuna nchi iliyowahi kutumia silaha za kimbinu katika vita, lakini Urusi imesema hivyo tu, lakini hawajaweka wazi kwamba je, watatumia au la. Lakini nikwambie hivi, mara baada ya Putin kutangaza kwamba katika kukabiliana na kushadidi kwa shughuli za kijeshi za nchi za magharibi na ongezeko la msaada wao kwa jeshi la Ukraine, Moscow sasa itapeleka baadhi ya silaha zake za nyuklia za kimbinu huko Belarus, ambapo Putin amesema ndege 10 za kudondosha mabomu zitapelekwa huko Belarus. Ndege hizo zina uwezo wa kubeba silaha za kimbinu za nyuklia. Moscow na Minsk zimeafikiana kupelekwa silaha za nyuklia nchini Belarus bila kukiuka mkataba mpya wa START. Kulingana na Putin, ujenzi wa maghala ya silaha za nyuklia za masafa mafupi nchini Belarus utakamilika ifikapo Julai 1. Na Putin, kumbuka, anasema hatua hiyo sio ukiukwaji wa makubaliano ya kutoeneza silaha za nyuklia, na ameongeza kuwa Marekani imepeleka silaha za nyuklia kwenye ardhi ya washirika wake wa Ulaya. Rais Alexander Lukashenko Belarus kwa muda mrefu amezungumzia suala la silaha za nyuklia za masafa mafupi za Urusi kuingizwa katika nchi yake ambayo inapakana na Poland ambayo ni mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO. Belarus ambayo ni mshirika wa karibu wa Moscow pia inapakana na Urusi na Ukraine. Rais wa Russia amesema katika muktadha huo kwamba tumekubaliana na Lukashenko kupeleka silaha za nyuklia za kimbinu nchini Belarus bila kukiuka mkataba wa kutoeneza silaha. Inaonekana Russia imeamua kupeleka silaha za nyuklia huko Belarus ili kukabiliana na ongezeko la harakati za nchi za magharibi zinazoongozwa na Marekani katika uga wa misaada ya kijeshi na silaha kwa Ukraine, jambo ambalo hadi sasa halijaleta athari yoyote isipokuwa kurefusha vita vya Ukraine na kuongeza majeruhi na uharibifu katika pande zote mbili. Bila shaka, kama Putin pia alivyosema, Marekani kwa muda mrefu imepeleka silaha zake za nyuklia za kimbinu katika nchi tano wanachama wa NATO wa Ulaya, yaani Uturuki, Ujerumani, Italia, Ubelgiji na Uholanzi. Kwa hatua yake hiyo ya kichochezi, si tu kuwa Marekani imeongeza uwezo wa kuibua vita vya nyuklia barani Ulaya, bali pia kuna hatari ya ajali za nyuklia kutokana na urundikaji huo wa silaha za nyuklia. Jambo muhimu ni kwamba licha ya maonyo ya Russia juu ya uwezekano wa kuibuka vita vya nyuklia kutokana na misaada ya kijeshi na taharuki iliyoibuliwa na madola ya magharibi katika vita vya Ukraine, Moscow haijachukua hatua yoyote ya kuchochea au kuelekea katika makabiliano ya kinyuklia ya uchochezi. Hata Marekani yenyewe imekiri kuwa Russia imejizuia kuchukua hatua za kichochezi zinazoweza kuibua makabiliano ya nyuklia. Sasa katika taarifa yake siku ya Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisisitiza kwamba itaendelea kufuatilia kadhia hiyo, ikiashiria tangazo la Russia la kupeleka silaha za kinyuklia huko Belarus. Pentagon imeongeza kuwa hatuoni sababu ya kurekebisha msimamo wetu wa silaha za kimbinu za nyuklia. Hatujaona dalili zozote kwamba Russia inajiandaa kutumia silaha za nyuklia. Rais Putin wa Russia tayari ametangaza kuwa nchi yake haitatishia nchi yoyote kwa silaha za nyuklia na itatumia tu silaha hizo kutetea kujitawala kwake. Mwanzoni mwa vita vya Ukraine, wa Magharibi walidai kuwa Russia ingetumia silaha zake za nyuklia iwapo vita vitafikia mkwamo au kama NATO ingeingilia vita hivyo. Sasa wasiwasi huo uliibuka wakati Putin alipoamuru vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Russia kuwa katika hali ya tahadhari kamili katika siku za mwanzo wa vita vya Ukraine. Agizo la Putin kwa vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Russia kuwa tayari kwa lolote lile kilikuwa ni kizuizi zaidi dhidi ya uingiliaji wowote wa kijeshi wa NATO na Marekani katika vita vya Ukraine. Hata hivyo, Magharibi walijaribu kulifanya suala hilo lionekane kama tishio lililo karibu. Muhimu ni kwamba kuimarishwa uwezo wa nyuklia wa Russia katika muongo mmoja uliopita kimsingi ni katika muktadha wa kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka vya nchi za Magharibi, hususan juhudi za Marekani za kuboresha kwa kiasi kikubwa silaha zake za nyuklia na pia ni kukabiliana na upanuzi wa NATO kuelekea katika mipaka ya Russia. Upanuzi huo wa NATO kuelekea mashariki umeenda sambamba na kuongezwa silaha za nyuklia za Marekani katika nchi za Ulaya Mashariki. Wakati huo huo, kuongezeka makabiliano kati ya Russia na NATO katika Ulaya Mashariki pia kumeichochea Russia kuimarisha utayari wake wa kinyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa haya yakiendelea, lipo jambo ambalo Ukraine wao wamelizungumzia juu ya Urusi kupeleka mitambo ya nyuklia huko Belarus. Na Ukraine inasema Moscow inaishikilia Minsk kama mateka wa nyuklia baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kutuma silaha za kimkakati za nyuklia kwa washirika wake Belarus. Na kauli hiyo imetolewa na katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Oleksiy Danilov kupitia ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, akiongeza kuwa hiyo ni hatua ya kudhoofisha utulivu wa ndani wa nchi hiyo. Shirika la habari la TASS lilimnukuu Rais Vladimir Putin akisema kuwa Urusi ilifikia makubaliano na jirani yake Belarus. Lakini Ukraine inasema hiyo ni kuishikilia Belarus kama mateka wa nyuklia. Lakini vile vile hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa nchi yake haiundi muungano wowote wa kijeshi na China na kwamba nchi hizo mbili hazifichi chochote kuhusiana na ushirikiano wao wa kijeshi. Putin amesema kuwa mataifa ya Magharibi yanajaribu kuunda miungano ya kimataifa huku akishutumu Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO kwa kuanza kuunda muungano mpya unaofanana na ulioijumuisha Ujerumani, Italia na Japan wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Mapema wiki hii Putin na rais wa China Xi Jinping walifanya mkutano wa kilele na kusifu kile walichokitaja kuwa enzi mpya ya uhusiano na kuahidi kuimarisha ushirikiano wao. Na hayo yanajiri mnamo wakati Urusi inajitahidi kupiga hatua kwenye operesheni yake maalum nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Taarifa pia ambayo nimeipata ni kwamba jumuiya ya kimataifa na washirika wa nchi za Magharibi wameukashifu mpango wa Rais Vladimir Putin aliotangaza mwishoni mwa juma wa kuhifadhi silaha zake za kimkakati za nyuklia huko Belarus. NATO kupitia msemaji wake Oana Lungescu amesema katika taarifa yake kwamba Urusi mara kwa mara imekuwa ikivunja ahadi zake kuhusu udhibiti wa silaha zake za kimkakati za nyuklia na kuongeza kwamba jumuiya hiyo ipo inafuatilia kwa ukaribu hatua za Urusi. Lithuania nayo imeweka bayana kutoa vikwazo vipya kwa Moscow na Minsk endapo mpango huo utatekelezwa. Kumbuka tangazo hilo la Putin linaongeza hofu juu ya vita vya nyuklia kwa mujibu wa wataalam. Pia limelaani vikali na Umoja wa Ulaya ulioitaka Belarus kutoshiriki mpango huo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema Belarus kukaribisha silaha za nyuklia za Urusi kunaweza kumaanisha kuongezeka kwa kutowajibika na tishio kwa usalama wa Ulaya na kwamba umoja huo upo tayari kujibu kwa vikwazo zaidi. Lakini wakati hayo yakiendelea, nikwambie katika uwanja wa mapambano huko Ukraine, makombora ya Urusi yamesababisha kufungwa kabisa kwa mji wa Avdiivka uliopo kusini magharibi mwa Bakhmut. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.